Mara baada ya msanii Ibraah kutoka kwenye lebo ya Konde Gang kuweza kufungua kundi lake ambalo alikuwa akiliita jina la Oya Gang, yaliibuka maneno mengi sana. Ibraah alifunguka vitu vingi kuhusiana na Harmonize alivyoweza kumfanyia pindi yupo under label ya Konde Music Worldwide, na alifanya interviews kuzunguka kwenye ma radio stations mbalimbali hapa Bongo, na akaongea mengi pengine tulikuwa hatuyafahamu kuhusiana na ukaribu, lakini pia na uongozi mzima wa lebo ya Konde Music Worldwide. Sasa jambo kubwa ambalo linawashangaza watu sasa hivi ni kwamba Ibraah haonekani tena. Wanasema kwamba Ibraah amepotea mara baada ya kuchomoka tu kwenye lebo ya Harmonize na kuvunja mkataba. Ibraah haonekani. Nini chanzo ya haya yote? So comment zimekuwa ni nyingi sana huko Instagram. Baadhi ya mashabiki wamekuwa wakizungumza maneno mbalimbali. Wengine wamekuwa wakidai kwamba design kama Dogo aliondoka kwa kurupuka, lakini wengine wanasema kwamba design kama Harmonize alimkunjia hivi, lakini wengine wanasema kwamba labda kuna watu walimshawishi na kumwambia atoke pale, alafu end of the day wakawa hawana msaada kokote kwake. Na mambo kama haya kwenye tasnia ya muziki sasa hivi yamekuwa yakijitokeza kwa ukubwa sana. Watu wengi wamekuwa wakizungumza na kuongea kuhusiana na wasanii kupishana na lebo zao kutokana na kutoelewa vipengere vya kimikataba ambayo huwa wana sign. Sasa kwa Ibraah inaonekana kwamba kuna namna aliona lebo yake haimpi vile ambavyo alivyokuwa akivitaka. Design kama Ibraah aliweza kusain na kuweza kukubali makubaliano ya lebo kuweza kumfikisha mbali kimuziki wake, lakini mwisho wa siku ilionekana kama lebo ilikuwa ikiferi hivi, haimpi yale ambayo yeye kama msanii alikuwa akipaswa. Kwa mfano, lebo inatakiwa isimamie kazi za muziki wa msanii ikiwemo kuzipush, yani kuweka pesa kwa ajili ya promotion, lakini pia kuweza kuinvest katika video music zilizokuwa bora na za gharama ambazo zitaendana na value pamoja na brand ya msanii husika. Sasa ugomvi mkubwa uliokuwepo kati ya Ibraah pamoja na Harmonize ni swala zima la uwekezaji. Ibraah alikuwa akidai kwamba anahitaji promo kubwa kwa sababu end of the day kunakuwa na win-win situation kwamba lebo inanufaika then na yeye ananufaika pia. Sasa aliona jambo hilo lilikuwa kama halizingatiwi sana, alikuwa kazi zake zikichukuliwa poa poa tu, hazikuwa na nguvu ya kupewa promo ya kutosha. So Ibraah akaona si mbaya kama anawe mikono na kwenda kutafuta safari yake mpya ya kisanaa, na hapo ndipo ambapo mgogoro mkubwa uliweza kuibuka kati ya Ibraah pamoja na timu yake ya Konde Gang. Sasa baada ya Ibraah kuonekana sasa hivi kama amepoa hivi, hayuko moto kama vile ambavyo alivyokuwa mwanzoni. Alivyotoka tu kwenye lebo tuliweza kuona alikuwa akiachia project juu ya project, lakini hivi sasa Ibraah haonekani tena.